Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story ambayo imeweza kuibuka kati ya Mange Kimambi pamoja na Dr. Kumbuka. Sasa ni kwamba siku za nyuma kidogo Dr. Kumbuka bwana aliweza kupostiwa na Mange Kimambi na akapewa tuhuma za kwamba Dr. Kumbuka anajihusisha na masuala ya jinsia moja, mapenzi ya jinsia moja, na kuna anakuwa anachukua vijana kutoka kwenye kazi yake ya UMC, then wanafanya hayo mambo. Elezea story kubwa kweli kweli inavyoonekana huko kwenye app yake. Sasa Dr. Kumbuka alikuwa bado anaifuatilia kwa undani zaidi, na hapa bwana kuna video ambayo Dr. Kumbuka amekuja na kuiposti, na katika hii video Dr. Kumbuka anaonekana akimhoji kijana mmoja hivi, ambapo huyu kijana bwana Dr. Kumbuka anavyodai ni kwamba yeye ndo aliyechukua video na kumtumia Mange Kimambi.
Hii itakuwa fundisho kwa watu wengine, mkiwa mnataka kusaidiwa, mnafanyaga watu vibaya. Mmenisikia vizuri eh? Sasa nilikuwa namtuma huyo akwambia rekodi sura yangu, rekodi dini yangu, makusudi kwa wema wangu. Haya baya lipi nilofanyia nijibu? Baya lipi?
Hamna,
Sinakuuliza.
hamna, hamna.
Baya lipi nilofanyia? Kwa nini umtumie mtu details zangu?
Nilikuwa siamini kama naweza wewe.
Hapana. Nyinyi vijana wengi mkisema, ndio maana mnakosesha vijana wengi wasisaidiwe. Umeelewa vizuri? Baya lipi mimi nilokusaidia, nilokufanyia wewe mpaka uanze nyumba yangu ile kodi, ushamaliza kurekodi nyumba yangu, na nimekusaidia, nimekulaza kitanda kizuri kwa wema tu, binadamu kama mdogo wangu. Unakuja unafanya nini?
Mimi nilikuwa sijui kama
Nyinyi ndio mnapeleka habari za watu kwenye peji za mtandao, mtu aonekane nini?
mimi siko hivyo, mimi siko hivyo.
Mbaya, kumbe sio uhalisia. Wema wangu unaniponza.
Hapana,
Pole, ngoja kuuliza lengo lako lilikuwa nini? Kumtuma huyu voice note, kumtumia ukaambiwa nipige picha kisirisiri.
hapana, mimi mimi nilikuwa sijui kama naweza. Mimi nilikuwa na mimi pia nilikuwa na hofu kweli, ni jamaa mimi nitakuna naye.
Kwa nini unipige picha kisirisiri? Kwa nini sikakwambia mmepanga mpango na huyu mtangazaji?
Mimi hapo nje ndo nilikuwa nasema nataka nihakikishe kama ni wewe, umenielewa?
Nice.
Mimi.
Binadamu jamani, ndugu zangu wa Instagram, msije mkasaidia watu kama hawa. Huyu kijana nimemsaidia mimi mwenyewe, kaja kwangu kwa sababu ni zuri tu, zuri la kumsaidia. Maisha kaeleza maisha yake, historia yake imenigusa. Sawa, njoo nyumbani nikuone. Nikamleta nyumbani kwangu, kalala. Kumbe katumwa na
Na story jinsi ambavyo ilikuwa ni kwamba huyu kijana alikuja kwa Dr. Kumbuka akidai kwamba ana matatizo, ana shida, anaomba msaada kwa sababu Dr. Kumbuka ni mtu maarufu na kusaidia kwake watu amekuwa akifanya mara kwa mara kwa vijana tofauti tofauti ambao wanamfika na kumwomba msaada. Kwa hiyo akamuona huyu kijana kama ni mtu mwema tu ambaye kweli anahitaji msaada. Sasa Dr. Kumbuka akaamua kumsaidia huyu kijana na akawa amempeleka kwenye chumba cha vijana watoto wake, unaona bwana, cha wageni na nini, kwa maana yake akapumzika mle yule kijana. Kumbe bwana yule kijana ametumwa kuja kuchunguza maisha yake, lakini pia kuchukua mavideo na mapicha ili apeleke sasa huko kwa Mange Kimambi akapige kipunga, akapige hela. Unaona bwana. Sasa Dr. Kumbuka ameamka asubuhi akaenda kwenye chumba sasa ambako huyu kijana bwana alikuwa amelala. Na baada ya kuwa ameingia mle ndani, Dr. Kumbuka akawa amejilaza pale kitandani na yeye pia. Kwa yule kijana amelala kitandani na Dr. Kumbuka akafika akalala kwa pembeni hapo, na akawa anamuuliza vipi hali, unaendeleaje za asubuhi na nini, unajua zile. Na kijana bwana akawa anajibu kwamba fresh, si jambo na nini na vitu kama hivyo. Sasa Dr. Kumbuka akasema kwamba wacha nisirudi chumbani kwangu kwa sababu hapa nilipo chumbani kwa huyu kijana ambako ni kwa watoto wangu na nini, kuna bafu pia, unaona bwana, ni master. Kwa hiyo akaamua aoge pale pale, alafu akirudi chumbani kwake yeye anafika ni kuvaa na kuondoka. Alikuwa anaelekea mahakamani, sijui alikuwa na kesi sijui na nini, unaona bwana. Sasa akawa amemtuma mtoto wake Tauro, Unaona bwana kwamba nifatie taulo. Yule mgeni yuko pale kitandani amelala na nini. Kwa maana yake sasa Dr. Kumbuka yeye akawa ameingia bafuni. Baada ya kuwa ameingia bafuni akamwacha yule mgeni amelala pale kitandani, yule kijana. Yule kijana bwana akawa anachukua picha pamoja na video za Dr. Kumbuka akiwa bafuni. Sasa akawa anatoka hivi Dr. Kumbuka akamuomba yule kijana kwamba anirushie taulo ambalo amelileta mtoto wangu, liko hapo kitandani. Kwa hiyo jamaa akawa amechukua lile taulo akawa amemrushia. Sasa Dr. Kumbuka alikuwa ameshikilia boxer mkononi. Kwa hiyo yule kijana akawa amepiga picha na video na nini, akiwa Dr. Kumbuka ni ile boxer nyeupe, ambapo kwa Mange Kimambi anadai ile sio boxer ni condom ambayo Dr. Kumbuka bwana alikuwa anavua, lakini Dr. Kumbuka anadai ni boxer alikuwa ameshikilia iko hapa mbele, ametoka kuoga. Kwa alipofika amejifunga hivi taulo na nini, ametoka nje, ametoka mle bafuni, akasikia kama mtu anachukua video, anampiga picha. Akasema mbona nasikia kama mlio wa picha? Yule kijana akasema hapana, sio picha, ila hii simu yangu ina screenshot. Unaona bwana. Okay, Dr. Kumbuka akawa amepotezea, lakini baada ya pale ndo akaja akasikia hizo stories zimeshafika kwa Mange Kimambi kwamba bwana kuna video na nini. Sasa akakumbuka tukio zima. Sasa Dr. Kumbuka alichokifanya ni kwamba akamfuata huyu kijana na akambamba hapa, akaanza kumuuliza, kumuoja na kwamba bwana mimi nilikusaidia nikakupa hifadhi na nini, lakini kumbe we ni mnyama kiasi hiki. Unajua zile. Sasa huyu akaja akasema ila binadamu jamani, kazi ipo kweli kweli. Anasema kwamba hifadhiriki ili mradi uchafue wenzako. Lakini hapa naona anakuwa anaandika kwamba watu hawafadhiliki ili mradi wao wachafue wenzao. Huyu akaja akasema tumekuona unavua kondom Dr. Kumbuka, na inasemekana unafanya vijana wengi tu, so usitudanganye. So hawa ni watu ambao wametoka kwa Mange Kimambi, wanasema hapana Dr. Kumbuka, tumekuona ukivua kondom, lakini Dr. Kumbuka anadai ile sio kondom bali ilikuwa ni boxer ameweka, ametoka kuoga. Huyu akaja akasema mbona wanaigiza, na huyu jamaa anaonekana hajui kuigiza game vizuri. Huyu akaja akasema for sure, kwa sasa kwamba na wewe tafuta tiki bwana, kila mtu ana tiki siku hizi mtandaoni. Huyu akaja akasema Kumbuka ni mjanja kapanga hiyo. Huyu akaja akasema wapo wengi sana sana wa hivi. Sasa huyo ni mwanaume, kuna wale wanaojifanya wadogo wanakupenda sana tu, wanajifanya wapo karibu sana, smile kama zote na vijambo vya kinafiki. Hakika ukikaa vibaya unapita nao. Anasema kwamba bora uwe mchoyo tu, pumbavu kabisa, unasaidia alafu kwamba unasaidiwa alafu macho yako ya juu juu. Akaja akasema we, yalinipata ndio mara ya kwanza Ulaya, nikawa kama sielewi. Mdogo wangu kapigiwa simu aje kuniona, ndio nikawa kichaa kabisa, mpaka leo sisemi naye, wacha tuonane tu kwa Mungu. Unaona bwana. So ya mambo ni mengi kweli kweli.